Yes, it's a brand new day and of course it's a holiday. Na of course mwezi wa 12 Disemba ni mwezi fulani hivi ambao ni mwezi wa kupumzika, kupumzisha akili kwa sababu wote tumefanya kazi kuanzia January mpaka Disemba. Of course inakuwa ni mwezi wa holiday ambapo shule zinafungwa, maofisi mbalimbali yanafungwa kwa ajili ya kuweza kupata zile holiday, kwa ajili ya kuweza kukaa na kusherehekea pamoja na familia nyumbani, mkitoka mkienda vacation, marafiki, ndugu, jamaa, familia, mtu na mpenzi wake, hivyo. Lakini sijui kwa upande wako wewe imekaaje, kama tayari umeshaenda vacation ama tukuache, tusiingilie shughuli yako, tukuache kidogo. Lakini kwa upande wa Kajala Masanja, mwigizaji huyu wa Bongo Movie, yeye tayari akiwa na familia yake Paula Kajala pamoja na mjukuu wake Amara, pamoja na mtoto wa Majani ambaye wako wanakaa naye pale nyumbani, wameamua zao kutoka zao out kama ambavyo umeona na kuelekea mpaka kule Dubai akiwa pamoja na familia yake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wana enjoy holiday ipasavyo kabisa. Na nikufahamishe tu kwamba kule Dubai wameenda kabla hata ya Disemba 9, ambapo ilikuwa ni siku ambayo Watanzania tulikuwa tunaadhimisha siku ya uhuru. Of course wao waliamua wakasherehekea holiday yao kwa namna ya tofauti kule Dubai. Na of course kama ambavyo unatazama ni full kuenjoy, ni shangwe, ni vibe, watu wako happy kama ambavyo unamtazama Paula yuko very happy na mama yake pamoja na familia yake. And of course kama unafahamu kwamba Paula, mtu ambaye ni best friend wake ni mama yake mzazi, Mama Kajala. Lakini pia kama unavyomwona Kajala mwenyewe yuko na vibe, ni bibi tayari, lakini bado ana ule ujana fulani hivi ambao upo ndani yake. So ukikutana popote pale na Kajala, yeye muda wote anakuwa tu ana vibe kama ambavyo unamtazama hapo, ana enjoy holiday yake, hakikisha kabisa mambo yanakuwa fresh kabisa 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 kabisa. And of course holiday yao imeenda kwa staili hiyo kama ambavyo unaitazama, watu wakiwa Dubai. Lakini pia wapo baadhi ya mastaa kibao tunao ambao wameamua kutumia holiday yao vizuri ama kama mapumziko. Unajua ukishaambiwa kwamba ni siku yako ya mapumziko ama umepewa off kazini, inabidi kweli uitumie siku yako kwa ajili ya mapumziko, kwa sababu kazini kuna vitu vingi, kuna stress, kuna vitu vingi, inabidi utulie ili uweze kufanya kazi kwa usahihi, kazi za watu. So inabidi uwe calm, uwe fresh kuanzia kwenye akili mpaka kwenye ubongo, kila kitu kiwe fresh. So unapopata na opportunity ya kwenda vacation kwa ajili ya kuweza kwenda mapumzikoni, kutuliza akili, you have to relax and you have to use that opportunity vizuri ipasavyo kama ambavyo inatakiwa. Kwa upande wa Kajala na binti yake pamoja na mjukuu wake, wao wameamua kuspend holiday yao kule Dubai. Vipi kwa upande wako wewe, umeamua kuspend holiday yako wapi? Ama utaspend holiday yako wapi? Je, utaenda Dubai ama utaenda Zanzibar ama utaenda sehemu gani? Basi drop hapa kwenye comment uniambie utaenda wapi, ili niweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Lakini mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Keep watching.